Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda pia nitoe shukrani kwa waliokuwa ndio sababu ya sisi leo kukutana sehemu kama hii, ndugu yetu Sheikh Abubakar na wenzake wanaoshirikiana. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amhifadhie, Mwenyezi Mungu amtakabalie, Mwenyezi Mungu amuongezee himma katika kuitangaza dini na kusambaza elimu na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa lugha fasaha na kujitangaza yeye kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma in madahtu Muhammadan bimaqalati walakin madahtu maqalati. Hakuna mtangazo wa Mtume, twajitangaza kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ni washukuru wazee walioko hapa mbele, ikiwa pia Sheikh wa mkoa, kadhalika naibu Chief Qadhi na sahibu maqami wetu Sayyid Al-Alim Al-Allama Sayyid Jaafar. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, azidi kutulea, azidi kutulekeza na sisi tuzidi kumtii. Ana haitakuwa na maana yeye na umri mrefu atulea na sisi hatutaki kulewa. Kulelewa. Kule hata hiyo kulewa si makosa ikiwa utalewa kwa halali. Kuna kulewa kwa halali na kulewa kwa haramu. Naam, ikiwa hujui sirudi. Hapa tumemsikia Sheikh Walidi akituelezea baadhi ya mambo yanayopelekea watu kufika mpaka kuachana. Lakini na mimi ningesema nukta kubwa ya udhaifu tulionayo, hatusomi ndoa. Na sababu hatusomi ndoa kwa sababu hatujui umuhimu wa ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo kwenye Sahihi Muslim asema, ma bunya bina ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min at-tazwij. Lau Muislamu yote ukamuuliza jengo gani bora katika Uislamu Mungu alipenda, akamwambia msikiti kweli, madrasa kweli, lakini Mtume asema ma bunya bina ahabbu ila Allah min at-tazwij. Hakuna jengo litakalojengwa analolipenda zaidi Mungu kama kujenga ndoa. Sasa ikiwa hili ni jengo la pendwa, leo hakuna mtu aweza kumuita bwana shekhe, wewe rafiki yangu, mimi nina nyumba nataka unijengee. Anajua mimi si kandarasi wala mimi si fundi mpiga mawe wala si hata si kibarua. Atatafuta fundi mahiri hodari amjengee nyumba yake kwa sababu isiporomoke. Lakini kwa nini kwenye ndoa hatutaki kutafuta kuisoma ile ndoa au kutafuta wa kutusomesha ile ndoa pande zote mbili? Lau kauliza waume na wake, nani kabla hajaoa alikwenda akasoma? So mimi nataka kujua ndoa ni nini. Jengine, je, talaka ni suluhisho la ndoa? Hii talaka imewekwa ndio suluhisho? Bila shaka jawabu si suluhisho, kwa sababu suluhisho ya kitu ni kubaki nacho kile kitu. Sasa wewe umekiacha ndio suluhisho. Talaka ni suluhisho kwa waliokosa suluhisho. Sababu sisi hakuna katika Uislamu, basi vumilia hivyo hivyo, makonde wewe vumilia, mume anaenda, mume mzinzi vumilia, mke mzinzi vumilia. Limekosekana suluhisho. Kwa hiyo ikawekwa talaka ni suluhisho kwa waliokosa suluhisho. Kwa hiyo kwanza tusitoke na lugha bwana suluhisho yake, suluhisho hiyo ndoa yako mtalaka. La, suluhisho ni kitu kwamba kimesuluhu, chaendelea. Sasa hichi hakiendelei, ndio kimesuluhishika hichi. Talaka ni nini?
Talaka ni kufungua fundo. Ile ndoa yaitwa aqdun nikah. Aqd ni kufunga. Wakati wewe unapooa, wenzetu Wahindi wana nguo yachukuliwa ya mume na mke ikafungwa fundo, maana yake haya sasa ishaunganishwa hii na hii. Sasa na sisi tunasema ile ni aqd, aqdul bai'i ni fundo tumefunga baina mwenye kuuza na mwenye kununua, na talaka ni fundo la fungwa baina mwenye kuoa na mwenye kuolewa. Hii ndio aqdi. Sasa talaka ni hal, ni kufungua lile fundo. Hili fundo lafunguliwa aina gani? Hili fundo lafunguliwa kwa kupitia ima talaka, ima kupitia fasakh. Hakuna njia nyingine ya tatu. Hili fundo la funguka, sikizeni vizuri hapa. Hili fundo la litulilofungwa, nafikiri imefahamika hapa, sio kama nimezungumza kigunya. Lafunguka ima kupitia talaka kwa njia zake tutakazokuzielezea, au fasakh. Na kuna tofauti baina ya talaka na baina fasakh, kwa sababu talaka ni kuifungua fundo la ndoa, fasakhi ni kuvunja ndoa. Fasakhi si kuachana, ni kuivunja ile ndoa, nayo ina maelezo yake. Talaka kuna aina mbili katika mpangilio wa kuacha. Katika kuacha kuna mpangilio miwili. Katika kuacha kule kutumia tamko la talaka kuna sarihun na kinaya. Kuna matamshi ukiyazungumza hatukuulizi lengo, madhumuni, nia, la lile neno lenyewe, lile tamko lenyewe lishajieleza. Hii yaitwa sarih. Kwa ufupi, sarih ni kila tamko ambalo kwamba halihitaji tafsiri. Kinaya sisi tunaita fumbo, ni kila neno au tamko lahitajiwa kubainishwa, umekusudia nini, umemaanisha nini, umelenga nini. Alafu talaka, bado sijaeleza hukumu ya sarih na hukumu ya kinaya, nimekupa vigawanyo. Alafu talaka kwa namna ya kuacha, ile kwa namna ya kuitamka ile talaka, kwa namna ya kuacha kuna talaka raj'i na kuna talaka bai. Yani kuna talaka rejea na kuna talaka bai. Talaka raj'i haina vigawanyo, ni talaka raj'i. Ni ipi nitakueleza. Talaka bai ni vigawanyo viwili, kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Talaka kwa namna ya kuacha, kuna kwa namna ya kuitamka, ima ni sarih au ni kinaya. Kwa namna sasa ya kuacha ile talaka, waweza kumwacha mke wako talaka raj'i au talaka bai. Talaka raj'i kwanza ni sharti ya talaka mpaka iitwe ni talaka, iwe wewe ni mume, wewe mwenye kuacha iwe ni mume kwa yule unayemwacha, sababu hakuna talaka fudhuli. Mimi nimemwacha mke wako, mke wako hakuhusu wewe. Kwa hiyo kwanza yule unayemwacha awe kwanza ni mkeo, kwa maana lau watarajia kumuoa au utaozeshwa useme ah, mimi sina haja naye nishamwacha. Hakuna talaka hapa, haijapita talaka. Sharti ihakikishike kwamba huyu unayemwacha alikuwa Kwako wewe akubalika sharia, kisharia kuwa ni mkeo. Namaanisha kuna watu wanaachana, kumbe kwanza hawajawa ni mume na mke, hawajaoana kwa lugha fasaha. Ima kuna khalal, kuna upungufu ulipita katika ndoa yao, namna walivyoozeshana, na hii pia nayo ni makosa. Wengine hawajui sharti ya kufungisha ndoa, nguzo za ndoa zipatikane mpaka ile ndoa iitwe ni aqdun sahih. Lakini anapokuwa huyu ni mume kwa yule anayemwacha, pili na yule awe ni mke kwa huyu mume, tatu iwe kuna na ahlia. Aweza kuwa ni mume, lakini je, ana ahlia ya kuacha? Kwa mfano kwetu madhehebu yetu ya Imam Shafi na jamhuri ya wanavyuoni, kuna watu waitwa ma'tuh au kwa lugha ya kihuku taira. Sijui ni huku pia mnaita taira, ndio hivyo hivyo. Sijui kuna mashehe mataira. Taira ni mtu hana akili, hana akili kwa maana kwa matendo anayoyatenda hayakubaliki kwa huyo ana akili. Maana kuna wengine wanajifanya tu hawana akili, wanajifanya hamnazo, sisi waita hivyo, lakini la, huyu kazaliwa hayumo hayumo, ima yuko mbele au yuko nyuma, kachelewa kidogo. Huyu hajakatazwa kuoa. Wajua kuoa kuna sababu mbili za msingi. Kuna kuoa lihaja, kuna na kuoa lidharura. Kuna mtu huozeshwa ni dharura, hana haja yeye, lakini sasa ukiangalia huyu barobaro hajielewi elewi mambo ya miskini alionaye, pengine ni sister yake anataka kufanyiwa usafi sehemu nyingine, haipendezi hata kama ni maharimu kwenda kuvuruga sehemu nyingine. Tutamtafutia mwanamke, ye mwenyewe hata hana habari ya wanawake, ni wasaidan wa hasura, hana hamu kabisa, lakini tutamtafutia mwanamke tumwambie njoo tukuozeshe huyo, angalau simamie baadhi ya usafi. Huyu tuambiwa tumemwozesha li dharura. Kuna mtu anaozeshwa lihaja, hana akili, lakini akipita mwanamke anampelekea mikono, baba huyu hatari, huyu hatari. Akiona wanawake anamiza mate, simwona ana njaa, ana njaa yule mke huyu. Tutamwozesha lihaja na pande zote mbili. Hata ukimwona mwanamke taira la kike, taira tu taira mwanamke, muone saa zote kujifikisha fikisha sehemu fulani, tutamtafutia mume. Na tahadhari, msiwatafute mataira wawili mkaozeshana mkapiga na meno kidogo, huyo kamuuma mwenzake huku, huyo mtoto na kinofu hichi. Mtafutie mtu ambaye kwamba atasimama kwa maslahi na kwa haja. Sasa huyu aozeshwa, hili taira tumeliozesha. Pengine taira kama hili limesikia sana, nimekuacha nimekuacha. Je, likisema nimekuacha imepita? Kasema kalima sariha, yani tamshi katika talaka, la yahtamilu ghaira talaq, hili tamko halikubali maana nyingine isiyokuwa ni kuacha. Lakini kwa kuwa hana ahliyatu tasarruf, hana ahlia ya kuweza kulitoa jambo kama hili, hawezi kuacha. Hata akiacha ni mume, imepita ndoa yake kisharia, katamka tamko lililokuwa wazi, lakini kuna kigezo kimoja kimemkataza nacho, ahliyatu tasarruf. Hafai kutasarraf katika masala ya talaka. Huyu huachishwa, haachi, wali wake ndo humsimamia. Idha iqtadat almaslaha, akaona taira ni hilo, kama alivyosema rafiki yangu kipenzi changu Sheikh Mziwanda, piga saa zote mkewe, piga saa zote. Ni kweli ampenda, lakini ana lazima wa kupiga. Hatamwambia mke stahimili makofi, ha? Tutamwachisha.
Sasa yeye hawezi kuacha, lakini kuna mtu anakuja anaachisha, si aloa si mume, lakini kwa kuwa huyu ndiye walii wa huyu mwanamume, sharia ikampokonya huyu jukumu, ikampa huyu mzee wake au wali wake anayemsimamia yale mambo. Kwa hiyo tukiangalia kigezo cha kwanza, lazima awe ni mume. Pili, na yule lazima awe ni mke. Tatu, atamke matamshi ambayo kwamba ima ni sarihi au kinaya, kwa tutakapokuja kuelezea, awe na ahlia. Sharti nyingine, al-ikhtiyar, kafanya ye mwenyewe kakubali, yani adamu al-ikrahi bighairi haqqi. Sharti utie hii nukta, kwa sababu iko al-ikrah bihaqi. Boss kaja kwa mwanamke, amekuja kwa Sheikh Walid au Sheikh Mziwanda, mume wangu hataki kulala na mimi. Kwa nini? Basi tu hataki. Mume akiitwa, mimi sijisikii na yeye, tutamlazimisha mwache? Sasa atasema mimi nimelazimishwa, lakini kulazimishwa huku ni kwa haki. Au mume ni inin, yani ni mume kihaika, lakini maujudun kamadumin muthil kadiyatin turathu an shakhsin qutil, yuko yuko tu, la yuharriku sakina. Haya, kwa wale walikuwa wakitazama Channel 10 anaitwa mpenzi mtazamaji. Yaani kwa ufupi hula kwa macho, na vingine Mungu hakuviweka vilio kwa macho. Kuna chakula kwa macho na kwa midomo na kuna vingine. Sasa hivyo vingine ima haviko kabisa au taratan fatara. Saa ingine jua likiwa kali hupata chaji, ni maanake vingine mva sola mpaka kuwe na jua. Siku za mivua sola nyingi huwa ni dhaifu, hazina mwangaza. Na wengine wako namna hiyo. Sasa tatizo na mke alomoa, voltage yake ni kubwa, watts zake ni kubwa, zataka 3 phase, wewe moja huna. Sasa ikithubutu ataachishwa, lakini haya tutakuja katika masala ya fasakh au abala. Abala tulun fi dhakar, manini bala qadirina ala an nusawiya. Unaona kidole changu, vingine vifupi zaidi ya hivi, vingine virefu zaidi. Sijakwambia kipimo cha kidole ndo kipimo cha kidole, lakini nakupa mfano uelewe kwamba hivi vidole kama hichi tunachokiona, bila shaka tofauti ya kama mimi vidole vyangu havifanani na wewe na kidole chako hakifanani na changu. Sijui umefahamu hicho kidole cha pili. Cha kwanza kilikuwa ni maarifa, cha pili ni nakira. Sasa pete uliokwenda kuinunua haingii kidole chako, ukiingiza kinguvu utaivunja pete. Tufanyeje? Na mimi nataka hivi hivi pete yako ni bana bana, lakini waiumiza hiyo pete, pete alalamika. Kwa hiyo ikithubutu kwamba mume mke hamuwezi mume kwa abala au wamekisia kwa abala, wewe wapenda mbio ndefu, mwenzako apenda 100 meters zamtosha, akikimbia hapa mpaka pale tayari tabani, wewe kumkimbiza hapa mpaka Mwanza itaweza? Tafuta mwenzako. Kila mtu Mungu kamuumbia mwenzake. Wewe unaweza unakumana na mwenzako akwambie, bwana, ukiweza kusaidia, ukiweza kupata dawa za kuongeza, yallah, masafa marefu, yallah, bismillah. Hili hili tutakulazimisha. Mume hataki kuacha, Lakini hii yaitwa ikrahun bihaq, ni kumlazimisha mume kumwacha kwa haki, kwa kuchunga maslahi ya nani? Mke. Kwa mfano wewe sasa, chukulia wewe mume umepata mke kinyume sasa, kinyume kabisa. Wewe namna ufanyavyo yeye mke mwenyewe mashallah, usoma Yasin wa Qur'an hakim, lakini hata habari hana. Vipi? Vipi utajijua wewe vipi? Wewe mwenyewe utasema hapa mimi nakhiniwa, hapa si mahala pangu, mimi nikutafuta swimming pool, hii bahari siwezi. Wataka waogeleaji mashuhuri sana. Sasa na wewe, wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi. Sasa hapa pia wajua sisi hasa wanaume wengi twaona tukishasemewa talaka twaona mambo yote tumeachiwa sisi, lakini kuna mambo hayako kwenye uwezo wako, tutakuachisha wataka hutaki, bora yathibiti. Ikrah bighairi haq ni kwamba mtu amekutishia, amekushikia bunduki, na iwe ni bunduki, sio ni kijibao kimepakwa rangi, au ni mtu amekwambia nitakupiga makofi. Ukimwangalia licha kukupiga kofi, hata ukampana panga hawezi kukupiga. Sema mimi sikumwacha bwana, lakini fulani aliniambia. La, ni sharti zipatikane zile shurutul ikrah zilotajwa tano, ambao kwamba aweze kwanza akuhadith kwa jambo ambalo kwamba litaleta madhara. Sio mtu akwambia nitakutufia mate, mwambie niogeshe nayo, simwache mke wangu. Kisha iwe ni kwa kitu ambacho kwamba ima kitapoteza maslahi ya kiungo au kitapoteza nafsi. Niyo atakupiga panga, atakupiga shoka, atakupiga bastola. Sasa pale akikushikia kinguvu, sema mke wangu bwana aliniambia nitakunywa sumu, mwambie fanya mix ya swa. Kwani uhai uliomletea ni wewe? Maana watu wengine kwambia mimi kwa sitaki, lakini kanitishia maisha. Anambia bwana usiponiacha nitajiua. Jua shauri yake. Mchezea jivu, mwache ile mchongo. Lakini ukiitoa tutakwambia umeitoa mwenyewe. Lakini ukitishiwa wewe kwamba atakufanyia nitakunywesha sumu hapo, na ukajua kwamba aweza lile alokwambia kulitekeleza kweli. Maana kuna wengine bwana usinichezee nitakuharibu mimi uso, anakwambia tu, anakutishia nyao. Lakini wewe ukimsukumia mkono kwambia mimi sikuzoea kupigana mbele za watu, utapambana saa nyingine. Si mpiganaji, anapenda kutishia watu nyao. Sasa iwe ni kweli ile tishio, jamaa akakushikia kisu na unamjua huyu, akikitoa kisu hakirudi patupu. Lakini mtu sio amekushikia kalamu, sio amekufanya nitakutukana, tukana. Nani alobambuka na matukano? Alitukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakubakishwa. Lakini wapi? Mtume amebaki ni mtume na walomtukana wako wapi? Na hali ni hiyo hiyo, sababu wewe wajijua. Alikuwa na matukano hata akisifiwa ndo hana, na alikuwa na sifa akitukana ndio amekuwa mchafu. La, leo wangapi hutahirishwa na si wasafi, na leo ni wangapi huchafuliwa ni wasafi? Wamesafishwa na Mungu, utamchafua wewe kiumbe? Kwa hiyo zikipatikana ile shurutu likrah, tutakwambia sasa hii talaka haipiti. Kadhalika isiwe na khiari katika kulazimishwa. Mtu asikwambie muache, chagua ima talaka moja au talaka mbili. Kweli mtu kakushikia bunduki, kakushikia panga, kakushikia mshale, lakini amekwambia chagua moja katika mawili, ima muache moja au muache mbili. Wewe ukasema afadhali moja, tutakwambia imepita. Kwa nini? Kwa sababu kulazimisha ni yeye, lakini chaguo la moja la nani? Lako. Na masala ni haya haya katika saumu, masala katika ikrahi yote isipatikane ikhtiari kutoka kwako wewe. Kwa hiyo tumeelewa, lazima yule mwenye kuacha awe ana ahlia. Hizi tumezieleza sharuti. Naam, turudi sasa katika vigawanyo vya talaka. Tumesema kuna sarihun wa kinaya, matamshi ambayo kwamba la yahtamilu tawil. Mume anapokuwa ameshastahiki kuwa mume, Wakati anaposema kumwambia mke wake matamshi kwa lugha yoyote ambayo kwamba matamshi hayo katika ile lugha hayana tafsiri ila ni kumwacha, mke huachika. Sawa awe kuna shahidi au hakuna shahidi. Kwa mfano, mtu kakaa chooni peke yake, yuko chooni lakini hasemi, si hadithu nafsi, si mazungumzo ya nafsi, anasema yeye mwenyewe yuko chooni. Jua zingine mtu chooni, kuna watu wana midadi mpaka chooni wanazungumza, bwana unajua sijui wana kuna watu hasa hawa wapenzi wa mipira maarufu, shenzi bwana, wale kocha gani bwana, kambadilisha jamaa bwana. Mke yule kule nje anasema subhanallah, sijui mume wangu ana nini. Kuna watu wakiingia chooni ni mazungumzo. Sasa mtu kakaa chooni, mke ananikera bwana, nimeshamwacha bwana. Sasa yeye kwa itikadi yake kaacha yuko chooni. Kwanza hakuna anayeacha chooni. Pili, yuko peke yake. Tatu, hakuna shahidi. Je, ndo talaka hii imepita? Sikiliza ndugu yangu, ndoa ndo lazima kuna mashahidi, kwa sababu lao si mashahidi, kila mmoja angedai mke wangu huyu. Watu wangedai wake za watu kwa wake zao. Lakini talaka kwa nini si lazima? Talaka si sharti ya talaka kuwe na mashahidi, la. Talaka itapita tu kama kuna mashahidi, ni kwamba mimi siwezi kanusha. Wakati kukiwa hakuna mashahidi, mimi mke mathalan, mimi na mke wangu tu, nimwambia mke wangu nimekuacha, mke wangu atoke kwenda kwao, ameniacha mimi, nimekuacha lini? Wewe si umemwacha, kwani mke wangu anazima? Mimi sijamwacha. Nani ataaminiwa? Ni mimi mume. Lakini kukiwa na mashahidi hakuna tena. Wale mashahidi wanamprotect yule mke ya kuwa lao mimi nikikanusha talaka qadaan haitopita, lakini dinan. Kuna mambo mawili katika fiqh, kuna qadaan na dinan. Kuna kitu zingine nasema mimi sikusema, naam, kihukumu kama kikadhi sisi tutahukumu hakuacha, lakini kwa Mungu ishapita. Kwa Mungu ishapita. Sasa ni ujue we mume kama ni ya tatu, ujue unakula haramu. Unakula haramu. Sasa mume akisema ni mchoni peke yake, nimemwacha mke wangu, talaka imepita. Dawa sasa, usiwe na haja kumwelezea mke wangu bwana sijui kwa vipi. Mregelee tu, maadamu ile nafasi ya kurejelea. Kama kuacha haihitaji, si sharti lazima kuweko na mashahidi, na kurejea pia si sharti lazima kuwe na mashahidi. Wewe peke yako waweza kurejelea hapo hapo tu. Pumbavu gani nimefanya, ashamrejelea basi, endelea. Lakini hisabu ya kwanza ushafanya nini? Ishapita. Umefahamu hapo vizuri? Kwa hiyo talaka ni lazima kwanza tuelewe, talaka haipitishwi ila kwa matamshi. Hakuna talaka itakayokupita kwa anayetamka ila kwa kutamka. Narudia tena, hakuna talaka itakayopita kwa yoyote anayezungumza ila kwa kuzungumza. Kwa maana akiizungumza, kwa maana akiandika pia haipiti mpaka izungumze. Lau mtu akamwandikia mkewe kwa barua fasaha, mimi Izzuddin kuanzia leo na kuacha na akili yangu timamu, sikulazimishwa na nina udhu, nimeekelea na kibla fulani binti fulani, nimekuacha talaka moja. Je, mke ajihesabu kashaachwa? La. Hii ni barua, haya maelezo tu yameelezwa. Uhakika tutayapata vipi? Izzuddin, hii barua makusudio yako nini? Nimekusudia hayo ndio yaandika. Oh, talaka haikupita kwa ile barua, kwa haya uthibitisho wa maelezo. Pengine inaweza kuwa nitisha toto. Unajua kuna wanawake ukimwandikia barua talaka ukasekea, halo shoga yangu, kesho nitakuwa na karamu nyumbani. Kumbe huyo alifurahia mimi nataka kuacha, utakuwa umemjua. Lakini kuna mwingine ukamsikia piga simu, subhanallah, nini baba kafa, afadhali angekufa baba. Nini mama amekufa, afadhali angekufa wote. Mume wangu ameniacha, sijui nini. Mke wangu baba hiki nilikuwa nataka kujua tu anipenda kiasi gani. Ina maana hii barua talaka ya kitaba ni kinaya, na kinaya ni maelezo ambayo kwamba yahitaji kubainishwa.
Kama mimi nikupigie simu, bwana kesho njoo. Wapi? Nataka bayana, wewe utakwenda wapi? Niambie bwana kesho tutakutana inshallah. Wapi? Utaanza kunakutana naye wapi? Mbinguni, kaburini? Muulize tukutana wapi? Kinaya ni maelezo yahitaji ufafanuzi. Kwa hiyo maandishi ya aina yoyote kwa lugha yoyote, hata kaandika maandishi yako wazi wazi, mimi nilikuacha tarehe fulani na nikakuacha tarehe fulani na leo nathibitisha tena, si mzaha tena, kwa kweli, wallahi billahi tallahi, yote ameyatia katika maandishi, tutaambia bado hii ni kinaya. Wal kinaya taftakiru ila nia. Nia yako ya kusema haya ni sasa. Nia haiwezi kwambia nia yangu ni ile nia yangu, tuelezee sisi na sisi tujue nia yako. Kwa hiyo ile maelezo ya nia ndio taftakiru ila bayani, na tuelezea Sheikh Samir hapa, jazakallahu khair. Talaka kuna rajii na bai. Sija nikamaliza mimi, hata nikimaliza najua hapa ana sehemu nyingi mmeziachacha. Unajua mimi si hodari katika mlango wa talaka, sijawahi kuacha. Sijasema yeye ni hodari. Mimi najizungumzia mimi mwenyewe. Kuacha kuna kuacha talaka rajii, sijui talaka rejea, sijui huku inaitwaje. Kigunya talaka rejea, huku sijui mnahitaje, ndio hivyo hivyo. Salama pia Kigunya mnacho. Alafu kuna talaka bain. Talaka rajii imeitwa talaka rajii, yani ni talaka lengo na madhumuni ikaitwa rajii kwamba kuna nafasi ya ima mume kutaka kurudi kwa mkewe au mke kuomba kurudiwa na mume. Na talaka rajii haiwi ila ikiwa ni talaka moja au talaka mbili. Hii yaitwa talaka rajii. Unapomwacha mkeo, mumepewa nafasi kwa kadiri ya yule mke, ikiwa ni mke mwenyewe anapata siku zake, yani anapata hedhi, ni tahara tatu kuanzia muda ule uliomwacha ni tahara tatu. Na tuelewe, tahara tatu si miezi mitatu. Kuna wanawake kwa mwezi wanapata tahara mara ngapi? Mbili. Yani kuna mwanamke anaweza kuachwa akakaa siku 32 na lahadha akamaliza ida lote. Mwanamke yopata hedhi siku moja, baada ya hapo tahirika, akaketi siku 15, si aqallu tuhri baina alhaidhataini 15 yawma, si ndio? Siku 15 kapata hedhi tarehe kwanza, tarehe pili msafi, ameosha nywele kila kitu. Na wewe ulimwacha leo tarehe 31 au tarehe 30, ukamwambia nimekuacha. Ile kumwambia tu umeniacha, nimekuacha, kwa mshtuko wa kuacha ukapata hedhi. Kupata hedhi, hedhi yake ni siku ngapi? Huko wewe ulimwacha huko kwenye tahara, na pengine tahara ile tutakuja kuelezea ikawa ni ulimwacha wakati wa talaq sunni, yani ni tahara hamujakutana wewe na yeye, kwa sababu katika kuacha kuna talaq sunni na talaq bid'i, sio bid'a. Maulidi ndio huambiwa bid'a. Talaq ni sunni au talaq bid'i, talaka ya ahli sunna wal jamaa na talaq bid'i, talaka ya watu wa bid'a. Tuko kila kitu kuna sunni na bid'i. Sasa huyu mwanamke ulimwacha, ukimwacha tu akapata hedhi, ulimwacha kwenye tahara, na maana shamaliza tahara, si ulimwacha kwenye tahara, na tahara yenyewe ulikuwa hujamgusa. Najua maana kugusa, ambaye hajui hajagusa, sirudi. Kwa hiyo ukimwacha tu siku ya pili akipata hedhi, tutamwambia shamaliza tahara moja. Amepata hedhi siku moja, akaosha nywele, ashaingia kwenye tahara ya ngapi? Ya pili. Tahara ya pili tumesema aqallu tuhri baina alhaidhataini 15 yawma, ameketi siku kumi na ngapi? 15. Na ile siku moja zimekuwa siku ngapi? 16. Sawa. Baada ya siku 16, ile 17 akapata tena Akapata tena nini? Hedhi. Akipata hedhi, sawa, huko amemaliza tahara ngapi? Mbili. Hedhi siku moja akijitwahirisha, hii tunamwambia tahara ya ngapi? Ya tatu. Siku 15, 16 na 15 30, 16 na 15 30, 31. Akimaliza tu ile, akiingia kwenye hedhi, na maana ashamaliza tahara ngapi? Siku 31 na lahadhatain. Shamaliza. Leo nataka eda amemaliza mwezi mmoja na siku moja na lahadha kabla ya kupata hedhi na lahadha ya kumalizia ile kuingia kwenye hedhi, kwa sababu akisha kuingia kwenye ile hedhi amemaliza tahara tatu, ile ile hedhi muoe, usimuingilie tu mingine yako. Tumefahamu? Sasa wanawake wengi huona anayeachwa ni miezi, jamani, miezi mitatu ni siku 90. Mwanamke angepata mimba akaanza na umito, yeye mkatizie bado mmemweka kwenye eda. Tatizo kubwa, tatizo kubwa. Kwa hiyo talak, tatizo jingine, yeye anaona mimi bado mimi kwanza nimwache hajamaliza miezi mitatu, naweza kufanya nini? Kumregelea. Kumbe mwanamke ashamaliza, ashapata tahara tatu. Utamregelea mwanamke si mkeo, hako kwenye ndoa yako. Sasa wanawake lazima waelewe masala ya tahara tatu. Tahara tatu. Sasa kwa kipindi hichi cha tahara tatu mumepewa nafasi, mnaweza kuregeleana. Yaani mume aweza kumregelea, na nataka ifahamike neno moja, kuregelea ni haki ya mume. Ni ubwege mume kuja kwa mkewe, tafadhali kubali nikuregelee. Hii si haki. Hakuna kunegotiate katika kuregelea. Wazo wewe mregelee, mwambie nimeshakuregelea. Akwambia mimi sitaki, hayo masala mbali. Ukishamwambia mkeo na bado yuko kwenye eda lako, nimekuregelea, tayari kasharegea kwenye ndoa. Sasa wewe tafuta, ataka skrimu ya Azam, ataka nini hapo, kubembelezana. Sasa kubembelezana kama vile mlikuwa kwa mume na mke, siweza kuudhiana. Sema mimi leo akilala wewe ukimwona mwanamke umeingia chumbani amelala ameekelea ukutani, jua leo hakuna ghazwati Badr wala ghazwati Hunain.
Sallallahu ala Muhammad.
Ujue hapa sasa hata tala alharbu khalas. Ni wewe sasa, tafuta ubembeleze, piga magoti, usione aibu. Wallahi ndugu zangu, msione aibu kuwalilia wake zenu. Na Mungu amejalia asomlilia mzazi wake kwa kumwomba msamaha, atakwenda kumlilia kiumbe la yusmin wala yughni. Asomlilia mke wake atamlilia hawara. Mimi sione aibu piga magoti, una urefu wa ngoto kwa mke wangu, nikavunja na shingo, nikashikwa na shati. Nakumbuka safari moja mimi nilisema maneno, nilizungumzia kama kuna klipu yako mliona yazungumzia, je, mimi mume wa mtu? Yaani mtu akiwa mke mmoja afaa kuitwa mume wa mtu? Mpaka kama Sheikh Walid. Sheikh Walid huyu sasa afaa kupewa jina mume kwa sababu hawezi tena, hata akapata bojo, hata akashuka kutoka mbinguni, kuisha, ashajifungia, amejinyima sasa. Yeye anajipiga debe, mimi sina. Salama ana nafasi ile, si kama bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua, angalia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa nafasi katika idadi, lakini hana nafasi katika maadudi. Sisi tumepewa nafasi katika maadudi, tumefungwa katika idadi. Sisi tunaweza kuwa wake 100, oa wanne, kesho piga wote talaka nne, nenda tena Kahama piga wanne, ukiondoka acha wote wanne, nenda tena wapi Lushoto, sijui ndo mbele hapo Arusha hivyo. Lakini Mtume idadi amepewa ndefu, lakini amefungiwa katika idadi, hawezi. Na amepewa la tahillu laka min ba'd, la tahillu laka nisa'u min ba'd wala an tatabadda, hawezi tena. Wale tisia ndo hapo hapo ndo Walidi sasa, hapo hapo wenyamaza.
Hata akatokea ile mbeo ambayo kwamba bado ulikuwa hujaifikiria, hujaipata, ukasema angekuwa na nafasi ya wapi? Na au mamlaka taimanu kungoja Mahdi. Tuko hapa. Tuko hapa. Kwa hiyo tusiogope kuomba. Sasa mimi ile video nilipoisema nikurudi nyumbani naambiwa kumbe wewe si mume wa mtu. Kumbe mke wangu sijui ulikuwa umevuta bangi. Nisamehe. Nisamehe. Hata sijui ilikuwa vipi wallahi. Nisamehe. Lakini useme kwani urongo? Kwani nimesema urongo? Mwenyewe Mwenyezi Mungu ashasema bwana. Kuna mambo mengine. Angalia Sayyidina Umar safari moja alisikia mtu akimpiga mistari mkewe. Sayyidina Umar alisemaje? Hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allahu wa rasula. Sio wewe ukirudi ukitoka Shinyanga mke wako akuuliza vipi huko usingizi, akwambia alikuwa hakulaliki. Hukuona wewe saa zote mlisema mimi kwa sina tatizo lolote wala sina fikra yoyote wala sina majonzi yoyote. Hayatokwenda. Mwanamke apenda kuambiwa. Mwanamke apenda kuambiwa na kufurahisha, hata kama si ya kweli mfurahishe. Na tumeruhusiwa, moja katika tuliloruhusiwa ni kidhbatu rajuli zaujata, mume kumwongopea mkewe, sio wewe ni kweli kweli.
Sallu ala nabi.
Nakumbuka mimi siku moja kuna mdogo wangu aliniuliza swali, alikuwa anamsomesha, akaniambia ustadh, mmelala na mke wangu nikaota mpaka nikamaliza. Mke wangu asubuhi akiinuka akaniuliza, mume wangu vipi wewe mbona? Si ni sawa nimwambie alikuwa amemuota girlfriend wangu? Akamwambia wewe yasema sasa hujaoa. Hayasemi hivyo, mwambie nimekumbuka siku ile ya kwanza tulipoa. Umeota mwingine kwenye kitanda chake? Na yeye uko na wewe pembeni? Hakukaliki hapa. Hakukaliki. Ulimletaje hapa? Mwambie leo nimekumbuka siku ile. Wajua siku ile nilikuwa sidhani kama kuna mwanamke atapendeza kama wewe. Na ile siku wallahi ilikuwa siku hata peponi nafikiri sitoipata utamu wake kama siku ile. Mwambie namna hiyo. Ala kulli hal, tuko kwenye talaka. Maneno ya talaka uchokesha chokesha, afadhali sengine bado muda nao sina. Nimesikia, najua mimi ataninyima, niweka mwanzo kusudia nitoe. Nimalizie hii nukta ya talaka raj'i na talaka bai. Nafikiri mimi nimalizie hapa. Kwa hiyo talaka raj'i ni ukimwacha mke wako talaka moja au talaka, na nafasi ya kumrejelea ni kabla hajamaliza eda, na eda la tofautiana. Ikiwa yopata hedhi ni tahara ngapi? Ikiwa hapati hedhi ni miezi mingapi? Lakini kuna nukta muhimu hapa. Mwanamke yopata hedhi, mwanamke yopata, wajua hizi hedhi wanawake za wababaisha kwa mambo mawili, mshtuko na madawa family plan za waharibia nidhamu. Mshtuko, aweza kupata shock ule mwanamke imakafiliwa, au ile wajua utasikia mwanamke akwambia niache, niache, lakini ukimwacha wewe si ulikuwa unataka uko ucheke. Jamani, talaka si mchezo. Ule mwanamke wajifanya kimbelembele tu, niache, kwani nikiachwa umeachwa mimi ndo wa kwanza mimi. Ukimwacha ukamwona sasa, saa nyingine ule ukimpa hata ile sekula ya siku zake za damu zabadilika. Ukamsikia mwanamke, shekhe, mimi nilikuwa nikipata kila mwezi nikipata, sasa nina miezi miwili sijapata. Utamwambia kaa mpaka upate. Kaa. Wajua Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia walai ya isma, hakusema wale ambao imekorogeka mpangilio. Wewe ni katika wanaopata siku zako au ni wale wamekapuka? Sisi tutakukapuka kukomaa, sijui huku mnahitaji kukoma. Ikiwa umekoma ni miezi mitatu, lakini la wewe bado msichana mdogo miaka 22 miaka 23, lakini haoni tena damu kwa ima kwa shoka aliyoipata au kwa kutumia family plan, atakaida mpaka apate tohara tatu au mwaka mzima.
Na hii ni kauli peke yake, lakini mu'tamadi ni mpaka aone damu. Lakini kwa kusikitiwa akapewa mwaka mzima. Kivipi mwaka mzima? Miezi 9 ya mimba na miezi 3 tukamkadiria ni kama ni wale walai ya isna min almahid. Sawa? Twende katika talaka bain, talaka ambayo si rejea. Talaka baini ziko mbili, kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Bainuna sughra maana yake ni nini? Bain kwanza ni nini? Bain ni kitu ambacho bana kimekatika, yani maana yako wewe na ule mke kushakatika, hakuna tena hakuna tena alaka baina yako wewe na yeye, alaka za ujia. Sasa bainuna sughra ni kwamba yule mke hufai kumregelea, lakini wafaa kumwoa tena upya kwa idhini mpya, kwa ruhusa mpya, kwa mahari mapya. Tushike hapa pazuri hapa. Bainuna sughra ni kwamba wewe yule mke hufai kumregelea, maanake ulikuwa talaka rejea, una ofa, ni wewe tu kusema nimekuregelea, basi asharegelea. Hata akikwambia sijui mimi sikubali mpaka unipe haki fulani, mwambie haki nitakupa nyumbani. Hakuna haki ya kuregelea. Kuregelea haki ni mume tu kusema nimekuregelea. Lakini bainuna sughra hufai kumregelea, lakini wafaa kumuoa tena upya. Na tuelewe, haimaanishi ukimuoa ndo talaka zaanza upya. Talaka jamanini, idha lam tustawfa, ikiwa hazijakamilika haifutiki. Kwa mfano, mtu amemwacha mke wake talaka moja, hakumregelea, akakaa akishtuka, kumbe zile siku zimefanya nini? Zimeisha. Akishtuka kashaolewa na mume mwingine. Ah, mke wangu mimi mwenyewe napanga nije nikuregelee. Ah, ameshaolewa. Haya, fanyeje basi? Akakaa yule mume akaja akamwacha. Siku hiyo akamwona, vipi? Ujambo baba watoto? Ah, uko umepotea. Ah, sio jua kwa umeolewa ishaachwa. Ah, alhamdulillah. Basi mimi nataka kuoa. Akamuoa. Muoe, lakini jua wewe naye mmeshaachana talaka. Ah, si nimemuoa juzi, ndo namuoa hivi. Ile talaka moja haifutiki. Talaka haifutiki. Sijui mmenielewa hapa? Umemwacha talaka mbili, akakaa akaolewa na wanaume 10. Ukija kumuoa tena wewe, jua wewe ushamwacha talaka. Sema na wanaume 10, hakuna ndio kufuta. Si barabara ile ilikuwa ni mara imetiwa lami, sasa imekuwa nyingine. Ah ah, yule ni yule ule mke wako. Talaka idha lam tustawfa, talaka ikiwa haijakamilika idadi hazifutiki. Tuko hapa sasa. Bainuna sughra zapatikana vipi? Kumwacha mke kabla hujamuingilia. Yaani wewe umeozeshwa mke, kwa bahati mkakhtalifiana, hamjakutana kimwili. Ah, bana, kama ni hivyo afadhali tuachane, afadhali tuachane, nishakuacha. Ah, wewe mkorofi, wamwacha mkeo? Ah, basi mama, nishamregelea. Hakuna kuregelea. Hii yaitwa talaka bain bainuna sughra. Hawezi tena kumregelea. Akitaka waje tena tuwafungishe nikah tena, mahari mapya, idhni mpya na ndoa mpya. Tumefahamu hii inaitwa bainuna, kumwacha mke kabla hujamuingilia, ya kwanza. Ya pili, umemwacha mke talaka moja lakini au mbili, hukumregelea mpaka akamaliza eda. Baada ya kumaliza eda, wataka ndo umekumbuka shuka kumeshapambauka, tukwambia sawa, lakini mahari mapya tena. Weza pengine mwanzo ulipomuoa kwa 100,000, sasa kwambia nataka mbili. Ah, pale ulikuwa msichana experience huzidisha thamani. Nilikuwa sina uhodari katika ndoa, sasa nimekuwa maarufu nimekuwa hodari, kwa hiyo sasa tanipacha zaidi. Wataka 200,000, utaki basi, acha wengine nikaenda kwenye kampuni nyingine. Tumefahamu hii ni moja katika bainuna sughra. Naam, bainuna sughra, talaka khul'i. Talaka khul'i. Talaka khul'i ni talaka ambayo kwa, yani talaka kujivua.
Mke ametaka kujivua kwa mume, ni talaka ambayo kwamba ina iwad, na ile iwad raji'un lizawj, yani ukinisamehe mahari nimekuacha. Mume amwambie mke, ukinisamehe au ukinipa legeri langu au ukinipa shilingi 1000 au ukinipa milioni nimekuacha. Mke akamwambia shika milioni. Ah, basi mke wangu alikuwa anasema akishakukupa kwisha, imekula kwako. Sasa mumeshaachana, lakini mwambiwa mumeachana talaka bain bainuna sughra, huwezi kumrejelea, lakini waweza kumuoa tena upya. Lakini yule kuwa waweza kumuoa upya, talaka haijafutika. Kinyume kwenye kufisahi kule, fisahi haingii idadi ya talaka. Na haya masala yatakuja na Sheikh Samir inshallah. Mimi naona nikome hapa, nibakishe ili nimbakishe na yeye. Kocha ashasema nitoke. Sasa kiwa tuko ngoma iko draw, ni wewe, kama utakomboa tumefungwa ni wewe. Boss, mimi nitaambiwa sikucheza mpaka mwisho. Nafikiri hapa nitakoma, ikiwa nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na nadhara ya wazee wangu na sahibu wetu sahibu maqam. Ikiwa nimekosa taksiri yangu mimi mwenyewe na upungufu na pengine na mengine na mengine, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie haya tuliyofanya, na ikiwa kuna lolote tumelisema labda halistahiki, mtusamehe, bado tujifundisha kuzungumza. Pengine tutakuwa kuna mazungumzo tumezungumza hatutunga heshima na adabu, tusameheni bado, na wazee wetu na walimu zetu wataturekebisha hapa. Ahsantum wa jazakumullahu khair.